Pakubwa matunda ya uchumi samawati.
Naam, naye Crispin Otieno mtazamaji anatuarifu kwamba siku 4 kabla ya wanafunzi wanaosomea mtaala wa CBC kujiunga na sekondari msingi, maafisa wakuu kutoka idara ya elimu kaunti ya Kisii wanasema kwamba ukaguzi wa utayari katika shule mbalimbali Kisii umekamilika, huku wazazi wakihimizwa kuwasiliana na walimu wakuu wa shule kujua kama shule zimeidhinishwa ama bado.
Na mwanahabari wetu Crispin ndio sasa anaungana nasi kutufahamisha mengi huku akizungumza na wakuu wa idara ya elimu kaunti hiyo. Crispin, kwako.
Na Lulu na Rashid, mlivyosema, nipo katika makao makuu ya Wizara ya Elimu kaunti ya Kisii, ambapo hii leo tuko hapa na maafisa kutoka idara hiyo pamoja na naibu kamishna kutoka Kitutu Central ili watuelezee tu mpaka sasa utayari wa zile shule za sekondari msingi umefikia wapi mpaka saa hii. Tunafahamishwa kwamba mpaka sasa jumla ya washafika 100%, lakini nataka tu ni muhusishe ama mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu kaunti ya Kisii Pius Ngoma tuelezee tu mpaka sasa kuhusiana na utayari wa JSS, hali ikoje katika kaunti hii ya Kisii?
In Kisii County, we are 100% in our preparedness, and also the schools have been done 100%. So far, we have 579 public schools that have been approved. Besides that, we also have 172 private schools. Total number that we have so far is coming to 741. Out of this number, we have 127 not approved. These ones are mainly from private schools. We are preparing for the JSS. By Monday, we hope all will be in place, and we have 222 schools that are going to act as feeder schools. The head teachers have been informed appropriately. They have been given letters for JSS, and also those that are going to be feeder schools have been given letters appropriately. By now, the parents are supposed to have been informed, and they know where their children will be taking their classes beginning Monday. Matters of board of management, all sub-county directors are working with their various boards of schools, that is in primary school, to have a section that is going to handle JSS.
Alafu kuna baadhi ya wazazi ambao wanasema kwamba hususan wale kutoka shule za kibinafsi wanasema kwamba wanapotafuta shule ambazo zimeidhinishwa na serikali, unapata shule hizo ziko mbali sana kutoka ikilinganishwa na mahali wana wao ama watoto wao walikuwa wakisomea. Hali kama hiyo mnaishughulikiaje ili kukabiliana na ama kusuluhisha swala la umbali wa shule?
We encourage the parents to go to the nearest JSS school, and their teachers have been informed accordingly to allow the children that are coming from feeder schools to avoid students going very far, because distance will interfere with 100% transition. So parents are advised to go to the nearest school of their choice that is going to give JSS to avoid any inconvenience to the learners.
Ni vipi ambavyo mzazi anapaswa kujua kama shule yake imeidhinishwa ama haijaidhinishwa? Tuambie tu, shule kuidhinishwa inapaswa kuwa na nini?
What we have in the school must have enough infrastructure in place, and also teachers must be available. We have done all the assessment that make the school to be a JSS center. All has been done, and parents have been informed accordingly. When we were doing assessment, all these factors were considered. That is where we have the ones which were considered to be as the hosting centers, and those ones we are going to act as feeder. All has been done, and as we talk now, we expect by Monday the TSC will have given us teachers who will be handling junior classes.
Alafu unapozungumzia kuhusu masuala ya walimu, tunafahamishwa kwamba kila shule inapaswa kupata tuseme mwalimu mmoja mmoja, na tunafahamishwa kwamba ni walimu 30,000 kote nchini. Tuna jumla ya shule 30,000. Je, itakuwaje mwalimu mmoja ataweza kukabiliana kusomesha jumla ya subject 12?
Everything has been put in place. For example, in Kisii, in public schools, we have 702 primary schools. And out of this, we have only 579 schools going to offer JSS. That one tells you the balance of the other teachers will come to beef up the work in the schools that are going to offer junior. Apart from that, we have some teachers who are graduate teachers in primary schools and diploma teachers. TSC is for now working on the modalities to transfer some of these teachers to come and cater for these students. We might not have enough teachers for now, but the ones that we have will ensure that the work is done. And all of us, I'm appealing to all of us to be patient with the TSC and with the government as we are organizing to have the JSS put into perspective. We might have some few schools that are, we might have some shortages. At least a school will have around three to five teachers for a start. That one we hope. The issue of teacher shortage, TSC is working about it. And even the schools that are going to work as feeder, some of them are also having diploma teachers and graduate teachers. All this will be pushed over to come and mitigate on matters of JSS. And we are appealing with everybody once more to be patient, as even some of the teachers, I might not talk competently on matters of teachers, but from what I've said with my colleague, it is possible that some of these teachers will have to be moved to cater for the JS, to make sure that our JSS is a success.
Alafu labda swali la mwisho kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao tumekuwa tukizungumza nao, wale hususan kutoka shule za umma wanauliza, je, mpaka sasa umewaambia vitabu vipi ambavyo wanapaswa kununua wakati huu, vitabu vya shule za sekondari msingi?
The junior secondary school, the books are being dispatched now from the KICD to our various schools to cater for JSS, and all government, all public schools are given books from the KICD, that is our lead, and the parents, there are some books the parents can buy, but books are going to be provided for in the schools once they settle, and some of these things are moving out, going on concurrently.
Asante sana. Na Lulu na Rashid ulivyosikia hapo, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu katika kaunti hii ya Kisii, Pius Ng'oma, akituelezea tu kuhusiana na hali ilivyo Kisii, mikakati ambayo idara hii ya elimu imeweka katika kaunti ya Kisii kuhakikisha kwamba shule za sekondari msingi imeanza kama ilivyokuwa imeratibiwa, na ni swala ambalo tutakuwa tukizidi kuangazia katika taarifa zetu za hapo baadaye, tukizuru shule mbalimbali kukagua tu utayari wa shule hizo kuhusiana na swala nzima la sekondari msingi.
Naam, shukran sana Crispin.